Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Jua leo ni siku ya sherehe ya Aristote, na siku leo mwanamuziki Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu mashuhuri, miongoni mwa watu maarufu ambao siku leo wanafika hapa, na kama unavyoona Diamond amekuja na gari yake ya aina ya Escalade, miongoni mwa zile gari mbili ambazo alikuwa amezinunua, na hii amekuja nao ile nyeusi kama unavyoona hapo. Diamond Platnumz, kinachomchelewesha kutoka kwenye gari na kuenda kujumuika na watu wengine ni kwamba nasubiri msululu wa watu ambao wanachukua chakula uweze kuisha na yeye aweze kuingia ndani akaweze kujumuika na watu wengine. Ni kitu kikubwa ambacho Diamond amekuja kuhudhuria hapa, na watu wengi walikuwa wanategemea kuona kwamba Diamond anakuja kusapoti sherehe ya ndugu yake ambaye ni Aristote. Tuko na ndugu yetu hapa, tunataka tupige naye story. Okay, bahati mbaya ameweza kunikimbia, lakini tutaka tuzungumze kuhusiana na hili jambo ambalo linahusiana na sherehe. Bana, mambo vipi?
Safi.
Inakuweje mzee wangu?
Bomba kabisa. Njoo.
Leo tunaona kwamba Diamond Platnumz ameweza kufika hapa na siku leo ni siku ya sherehe. Sasa tuko na miongoni mwa brothers ambao wamefika hapa, nataka tupige naye story kuhusiana na hili tukio ambalo linaendelea hapa siku leo. Diamond kufika hapa, unapata mwanamuziki mkubwa kuhudhuria sherehe kama hii?
Mwanamuziki mkubwa kivipi? Sijakuelewa hapo.
Naona kama huyu ni miongoni mwa wale chawas ambao wanataka wapotezee mambo, lakini pia na mimi napotezea kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye amekuja na ishu zake. Ni wale miongoni mwa wale Team Konde, na huyu ni Team Konde ambaye amekuja kuzingua siku ya leo hapa. Nimeachana naye, tunataka tuongee na watu wengine kuhusiana na hii tukio kubwa ambalo linahusika hapa. Nimekwambia ni kwamba Diamond ameweza kufika hapa na hiyo ni gari yake aina ya Escalade, na tunafahamu hii ni gari aina ya Escalade, na sasa hivi Diamond wakati wote anaweza akashuka. Ni kitu gani ambacho unafikiria mwanamuziki mkubwa kama Diamond Platnumz kuweza kufika hapa kwenye sherehe ya Aristote? Wengi walitegemea kwamba Diamond hataweza kufika kwa maana kwamba Aristote sio mtu mashuhuri katika level za Diamond Platnumz pamoja na Aristote wametofautiana, lakini tumeona ni tofauti ni kwamba mwanamuziki Diamond ameweza kuhudhuria hapa, lakini pia watu ambao wamekuja kuleta miayusho wako wengi. Miongoni mwa mtu ambaye nitaka niongelee hapa ameleta miayusho, anaonekana ni mtu kutoka upande mwingine ambaye amekuja kuleta vurugu hapa, lakini hii ni kawaida kwenye maisha ya binadamu. Hii ni kawaida, hauwezi ukafanya mazuri siku zote, lazima kuna watu ambao watakupinga, na hawa miongoni mwa watu ambao wamekuja hapa wamekuja kuzingua zingua, lakini tumeachana nao moja kwa moja. Sisi hapa tunaripoti kile kitu ambacho kiko hapa. Ni maeneo ya Sea Breeze All ambayo yako huku Mbezi Beach. Tunaona watu wengi, Diamond ameweza kufika hapa pamoja na bodyguard wake Onesmo, lakini pia tumeweza kuona Diamond Platnumz ameweza kufika hapa na mpiga picha wake Lukamba. Watu ni wengi sana wanataka kuona ni kitu gani ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz anakuja hapa kufanya. Achana naye miayusho.
Bwana, inakuwaje ndugu yangu?
Bana, poa sana kama kawaida.
Kama kawaida. Diamond, Diamond, Diamond ameingia Diamond.
Nimeona Diamond ameingia hapa, ni miongoni mwa jambo ambalo limewashtua watu wengi sana, hawakutegemea kuona kama Nasibu Abduli ama wengine wanamuita Nasibu Nyange kama ataweza kufika hapa kulingana na ukubwa wa jina lake na hali aliyokuwa nao Aristote. Aristote sio mkubwa, Diamond ni international artist. Kuja kwenye harusi ya Aristote ambaye ni rafiki wake wa kawaida tu ni jambo kubwa sana ambalo watu wengi hawakulitegemea, lakini Diamond amelidhihirisha kwamba ana ushikaji wa damu na watu wake wa karibu. Ndio kitu ambacho nakiona hapa.
Watu walidhania kwamba leo Diamond pengine asingekuja.
Kutokana na stress wiki nzima ametibuliwa na Harmonize Konde Boy, lakini tumeona kaingia. Unahisi Diamond hana yale mawazo, hana kabisa, amepotezea kabisa ama vipi hapa?
Diamond ni mwanamuziki mkongwe, ana miaka takribani 11. Anaelewa fitna kuna mziki, majungu kama haya amepigwa muda mrefu sana. Diamond kuna show ashaitupiwa chupa za maji, mayai visa, vitu kama hivi ni vidogo. Walisema Diamond ni mtu ambaye ananyonya wasanii, vitu kama hivyo. Amekutwa na makubwa mengi sana. Hili ni jambo dogo sana ambalo of course haliwezi kumzingua mwanamuziki Diamond Platnumz. Ya, kwao ni kawaida, yale ni maneno madogo sana, yani ni miongoni mwa mishale midogo sana ambayo Diamond amerushiwa. Kwa hiyo hawezi kuacha kuja kwenye harusi ya rafiki yake, harusi ya Aristote, lakini ameweza kufika hapa kuzilisha kwamba ana ushikaji wa kweli na Aristote.
Unahisi labda pengine Diamond leo akizungumza chochote na waandishi habari anaweza akagusia kidogo ile swala la juzi la Harmonize, ama ataikaushia kama akiona kama attention itarudi tena kwa Harmonize?
Diamond hapa hawezi kuzungumzia swala lile la Harmonize kwa sababu hii ni harusi ya Aristote na Diamond anaelewa sana entertainment, anaelewa sana kucheza na mitandao kwa sababu ni mkongwe. Akimjibu Harmonize vita itakuwa imehama, itakuwa baina yake yeye pamoja na Harmonize, kwa ameharibu shughuli ya Aristote. Sasa sidhani kwa busara za mwanamuziki Diamond Platnumz kama anaweza kumzungumzia hapa Harmonize, na sidhani kama atatoa exclusive kwa sababu chochote kila ongea waandishi wa habari kwenye mitandao ya kijamii watazungumza kwamba Diamond amlipua Harmonize. Sasa Diamond hawezi kuruhusu hiko. Mbona kama pale Gigy Money anajipitisha kuna Escalade ya Diamond Platnumz.
Umeona Gigy Money pale.
Tuendelee na story yetu kwamba Diamond hawezi kumjibu chochote kile Harmonize na wala hawezi kuongea na waandishi wa habari, hawezi kuhamisha story kulingana na busara kubwa aliyokuwa nayo na uzoefu mkubwa. Amini mimi ninachokuambia, Diamond hawezi kuzungumza chochote hapa. Atahudhuria kama wahudhuriaji wengine ili sherehe ya Aristote iweze kupata muonekano mzuri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hawezi kuzungumza kitu chochote ambacho kitahamisha mpira baina yake yeye na Harmonize. Lakini upande wa pili watu wanategemea kuona kwamba Diamond atazungumza nini. Lakini amini mimi Diamond hawezi kuzungumza chochote hapa kwa 100%. Nachoongea kipo sahihi kabisa.
E bwana, bado tunazidi kuzungumzia, kama unavyoona gari ndio hiyo, Diamond yuko hapo, ameingia hapa kibabe kabisa na inaitwa Escalade.
Escalade. Na tuone plate number hivi imeandikwa plate number gani?
Ile bwana,
Hii bana haina hata plate number. Gari bado mpya, bado mpya, bado mpya.
hiyo mzigo bado mpya ndugu yangu.
Huu mzigo bado mpya.
Watu walizani leo itaingia Rolls Royce hapa.
Kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba ile Rolls Royce kulingana na barabara zetu huku nishaizungumza kwamba kulingana na barabara zetu hizi zinatakiwa uwe na mitoko special. Unafahamu barabara kidogo za huku zina msongamano kidogo, njia hii njia ambayo inaelekeza.